Bwana, hii ni Rock City Icon. Bwana mtu mzima Maraha hapa. Kwa mfano tuseme unaenda Tarime, unaenda Dar es Salaam, hapa within.
Ya, bei lazima niwe na nguo za kubadilisha siku mbili. Mimi waga nakuchukua nguo chache. Mara nyingi napenda kununua nguo.
Ah.
Yaani wanaweza nikaondoka na safiri na nguo hata mbili.
Okay.
Jeans moja na niliyovaa, shati moja na niliyovaa, au mbili kwenye begi na niliyovaa tatu. Siwezi nikafika sehemu nikakaa yani kama bila kununua nguo. Anapenda sana kununua nguo.
Ah.
Lazima nitafika nanunua nguo, nunua nguo. Tofauti labda nikute hamna nguo nzuri, lakini nitanunua za kushindia shindia.
Okay. Playlist ya msanii gani huwa kwenye gari lazima uisikie? Yani lazima msanii fulani lazima ukiwa unaenda sehemu umsikilize yani.
Nani?
Kwenye gari msanii gani lazima usikie nyimbo yake, yani kwenye playlist yako akose.
Na mimi mara nyingi sana kwenye gari, yani huwa napendaga mega mix za ma DJs.
Ah, mega mix.
Yani huwa nikiwa nasafiri tu kwenye gari lazima nitakuwa kwenye simu. Hata kwenye simu ninazo. Ma DJ wote wazuri wazuri wote. Mega mix na play, kwa hiyo inakuwa na play ngoma mchanganyiko nyingi. Ninachopenda mimi napenda muziki mzuri. Kwa hiyo DJ ndio maana si download single single nyimbo moja moja, napenda kuchukua zile mega mix kwa sababu zinacheza nyimbo nyingi wakati mmoja ambao ni non stop. Kwa hiyo unakuta nasikiliza flavor tofauti alafu zimepangiliwa, kwa hiyo uchoke kusikiliza.
Sawa. Kwenye industry yako ya magari unahisi ni celebrity gani Bongo ana gari kali?
Diamond tu, hamna mwingine mwenye gari kali zaidi ya Diamond.
Diamond.
Diamond ana gari kali.
Ah, okay.
Diamond, hamna nani sasa? Ukiangalia magari mtu alionayo unaona gharama zake.
Gharama zake of course zinajulikana.
Gari kali.
Tunakutana pia sometime kwenye sehemu za bata hivi na nini. Inapokujaga swala mfano la harusi, wewe ni mpenzi sana wa masuala ya michango ya harusi kumchangia.
Ya, of course mimi nachangaga. Sema mara nyingi nachangaga harusi nyingi sana, sio zote na mbona wasia kwenda. Chache sana. Sababu ya nyingi zanikuta sipo Mwanza. Ya, mimi kwa sababu unajua mimi nimechanganya biashara, niko Dar na Mwanza.
Ah, okay.
Sasa niko Dar Mwanza. Biashara zangu kama ya magari, nauza mimi magari yote. Na nafikiri ndio muuza magari wa kwanza Tanzania ambaye anapiga Dar mikoa miwili tofauti.
Mikoa miwili tofauti tena mikubwa.
Mimi tena mikubwa, mimi Dar nauza magari kama kawaida na naweza nikaishi kwa ajili ya magari. Mwanza ndio usiseme. Nauza magari. Kwa hiyo kipata mimi mwezi mzima nimekuwa niko Dar. Nimekuja kwa ajili ya event ya Cheka ilikuwa juzi.
Yeah, usimuona.
Yeah. Kwa hiyo mwezi mzima niko kule nafanya biashara ya magari. Huko ofisi zingine zinaendesha management ishapanga kama garage management ipo inajiendesha, ofisi zingine mama anasimamia na hata garage pia mama anasimamia. Yaani nikiondoka huko mama ndio director wa vitu vyote.
Yeah, okay.
Kwa mara nyingi unakuta harusi za watu inanikuta niko mjini, ila kuchanga na changa kwa sababu hata mimi watu walinichangia kwenye harusi yangu.
Walikuchangia kwenye harusi yako pia. Aha. Inakudisappoint kuona labda watu wamedate siku mbili tatu na umetoa hela alafu imevurugika imekufa?
Mimi nikishamchangia mtu kwenye harusi sasa anayofuata huko sitaki kujua yeye mwenyewe na maisha yake, kwa sababu bana kuna siri za watu wawili ndani ya ndoa.
Ni yeye mwenyewe tu. You don't care. Yeah.
Yeah, kwa sababu hata mimi niko kwenye ndoa najua kuna changamoto tu. Mnaweza mkaumia kwa sababu za kipumbavu, mmoja akashindwa kujishusha ndio penzi likafia hapo.
Okay.
Unaelewa? Ugomvi wa kuachana unasababishwa na kitu kidogo ambacho kina maana, alafu ndio kinakuja kinabaki, kinatunzwa. Siku ikitokea kingine kinaunganishwa, kinatengeneza tatizo kubwa. Kwa mambo mimi nikishakuchangia wewe uende uachane kesho ni wewe mwenyewe.
Utajua mwenyewe huko.
Mimi imradi nimekuchangia.
Ukienda sehemu ya starehe kinywaji gani cha yani tusivuke hapa?
Nini?
Yani price ya kinywaji kwamba labda ni vinywaji na nini tusivuke hapa.
Mimi na kinywaji chochote kile ambacho kuna siku naweza kana vibe au na hela. Kama kinywaji chochote ninachopenda, mimi siangalagi bei. Na hata kuuliza bei kinywaji huwa siulizagi.
Ah, okay.
Cha msingi najuaga, na sababu vinywaji vingi navijuaga. Najua hicho kiwezi kuvuka hela hii. Ile unapopanga kufanya starehe, ndio maana kimfano kama mimi sasa hivi ukifuatilia sana unioni starehe za kila wiki.
Ah.
Muda mwingi nawapa familia muda, watoto nini. Ya, nikipanga kutoka unakuta nimesha ni hela imekaa sana, panga hii sasa ngoja nikafanya starehe. Kienda kufanya starehe ndio watu wanaweza kuona unatumia hela nyingi, lakini kumbe umeiandaa muda mrefu, watu wajue.
Kuna washikaji pia wana fake life pia.
Kufeki kupo, yani kufeki kila feki ni mipango ya mtu. Unajua kuna mtu anafeki kwa mafaida. Umeelewa? Kuna mwingine anafeki kama ndio maisha yake kufeki. Kwamba yeye ana uwezo ku afford pombe milioni na huku uwezo wa kwa ni kufeki.
Ah.
Unaweza kufanya starehe ya kila weekend, wewe ni starehe, lakini uwezo wako ukiangalia kiuhalisia uwezo wako una.
Hauna.
Kwa unajikuta nyuma unatengeneza madeni, biashara unakondesha biashara huko kwa sababu ya kutaka kufurahisha watu wakuone kila siku unapata. Na hii ipo Mwanza kwenye starehe.
Mwanza ipo.
Mtu unaweza kuonesha watu kwamba unaweza kuafford starehe kila weekend.
Kitu ambacho ni tofauti.
Lakini kiuhalisia mazingira yetu ya biashara huwezi, kuna vitu vipungufu haviwezi kwenda. Na siku zote anakuambia hauwezi kuwa unataka kufanya vitu vya msingi katika maisha huku unafanya hivyo vitu vya maana huku unafanya na starehe. Lazima uache kimoja. Either uache kitu cha maana ufanye starehe, au either uache starehe ufanye kitu cha maana. Lakini eti starehe na maendeleo haviwezi kwenda hivyo.
Haviwezi kwenda hivyo.
Lazima kimoja kibaki.
Kibeki, kweli.
Umeelewa? Lazima uchague chi either starehe ibaki au hii ibaki, maendeleo yaende.
Yeah, okay.
Umeelewa? Lakini kila mtu ana maono yake. Kuna mwingine anaweza anaona starehe na maendeleo vinaendana, ni kipato tu.
Katika saiko yako nani mshikaji gani hawezi akawa mwana kwako?
Mimi mshikaji ambaye anaweza kama mwana.
Hawezi kuwa mwana yani.
Mshikaji mimi ambaye hawezi kuwa mwana sijajua na nani, kwa sababu mimi bana mimi na tabia kuentertain masnitch.
Ah, okay.
Yaani mimi unaweza kukuta mtu sio mwana sana. Wewe unamuona sio mwana, ila mimi nikamuentertain tu kama mwana na tukaa kama mwana, lakini naishi naye kichina tu.
Okay.
Na washikaji wengi sasa hivi ukiangalia wengi unaishi nao tu kichina.
Okay, sawa.
Unaelewa? Yaani kuna ukitaka eti wote uwe na washikaji wote wazuri, huwezi.
Huwezi, wote huwezi, haiwezekani.
Wewe wazuri ishi nao kichina, masnitch ishi nao kichina, akicheka cheka, mkikutana kwenye pombe tunakunywa, tunacheka, tunachia.
China hivyo hivyo. Tuishi hivyo hivyo. Ah.
Hivyo alafu tukitoka hapo kwenye biashara kila mtu anafanya mambo yake. Hivyo.
Life na.
Kwani unafikiri inakugharimu shilingi ngapi kumchekea snitch?
Okay.
Haikugharimu, lakini kuna vitu vingi unavyokuwa, kwa sababu kauli yangu ni ile ile kwamba masnitch ndo na michongo.
Ah, ndo na michongo.
Na masnitch ndo wako kwenye line za michongo. Kwa hiyo ukimuonesha snitch kwamba umemind, anakutana na mchongo unakuja kwako direct ataukata kwa sababu anajua usha mind na kumbe. Lakini kwa mwingine unajua kabisa huyu ni snitch wangu. Ila mnacheka, mnapiga story tena ukutana naye brother, mimi nakukubali sana fresh, umeelewa?
Yeah, fresh. Yeah.
Wapo wengi.
Kwa hiyo tunaishi nao tu.
Naishi nao tu, yani wewe snitch usimchukie tu. Mimi sichukiagi snitch.
Ah, okay. Sawa.
Jembe FM, pamoja sana.